We celebrate this Valentine season, don't forget, my dear, kuna miaka mingine mingi sana inakuja ya Valentine, lakini ziko rules nyingi sana ambazo zitaweza kukusaidia ili uweze kubaki kwenye nafasi yako. Rule namba 1, don't forget to pray. Mshirikishe Mungu, keep God first in your relationship. Yani mtangulize Mungu mbele, everything will be smooth. Rule namba 2, jitume as much as you can to protect your love. Maombi peke yake hayafanyi kazi. The Bible say that aombaye atapewa, atafutaye ataona, abishaye atafunguliwa. So you have to pray. Mungu anakupa kijana? No, unaenda kutafuta baada ya kuomba ili Mungu akakujibu katika utafutaji wako. And the third thing is abishaye atafunguliwa. So unapoenda kutafuta kuna milango utaknock, kijana ataitika. Lakini rule nyingine nimekuambia, kwanza upray, ya pili you have to work so hard. And rule number three, you have to know that love au upendo is all about kutoa. It's all about to give. So be ready to give yourself. Be ready to sacrifice for your lover of your life, for your husband, for whatever you are calling such kind of name. Be ready for that person, because you will never survive in that relationship, in that marriage, if you're not ready to give to yourself, to the man or to the woman you have chosen. So you have to be ready. Give yourself. Don't be selfish. We're not talking about money or material things. Give your heart to somebody you love. Dedicate yourself to him or to her. Be ready for any challenge.